Kama unavyoniangalia mimi hapa, unamwona mzee wangu pembeni amelala zake, then nimemwacha ametulia, nenda zangu bafuni, nimeoga kama ulivyoniona nimetulia hivi. So niko hapa kwenye hiki kipindi na kwa ajili yako wewe mtazamaji, kukuelezea na kukufundisha zaidi, na wewe ujuzi upate kwa ajili yenu. Na mimi namwamsha bibi wangu, alafu na sisi tunamaliza ya kwetu. Katika hatua za wewe kwa ajili ya kumhamasisha mume wako ama mpenzi wako, kwa ajili ya kumtega kiakili na kisaikolojia zaidi, ili hata akiwa popote pale anakukumbuka, na inaweza ikamjengea ugumu sana wanaume kuchepuka chepuka, kwa sababu unachofanya ni kitu kipo kwenye akili yake. Unajua ile mitego inakuwaje mpaka wewe unasema kwamba hapa hawezi kunasuka na hawezi kuona popote, ataniona mimi tu. Twenzetu jinsi ya kumshawishi mpenzi wako ama mume wako hadi akaenjoy, hadi akafurahia. Na hapa mimi nipo kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kusababisha kila kitu. Alafu nikishamaliza kutangaza hapa, ukishajifunza zaidi, na mimi kama unavyoniona hapa niko na bibi wangu, lakini nafanya yote kwa ajili yenu ili kusababisha yote yanaenda sawa. Alafu namwamsha baby baby, na mimi tunakamilisha yako yetu, time yetu hii itakuwa sasa. Tunakuja kwenye kipengele cha kwanza kabisa ambacho wewe mwanamke utajishawishi vipi mpaka kupata hamasa kusema eti umshawishi mpenzi wako. Cha kwanza kabisa unaanza yale mautundu yako ambayo umepitia huko unapokaa na marafiki zako, unaongea bwana, oh, mume wangu mimi kaona shanga tukachanganyikiwa. So unajua ile ya mume wangu mimi kaona titutu nimekachanganyikiwa. So na unakaa unajiongeza, unafika nyumbani unamwangalia, unasema hivi huyu, kuna vitu unajua mtu unapokaa naye, mwanaume siku zote unapoishi naye, kuna vitu fulani ambavyo unavijua havipendi na unavijua anavipenda. Kwa unataka kufanyaje ili kujua kwamba hichi kitu nikifanya atakipenda? Kwa lazima ucheze na akili yake na kumpatia mapenzi yake. So cha kwanza. Okay, cha kwanza unaniona hivi nilivyokaa mimi home kao, alafu na yeye ndo kama hivi amekaa hapo pembeni, then yuko macho, sio kama amelala, anakuwa anakuangalia hivi, alafu wewe mtoto wa kike, yani unakaa kimatego matego fulani hivi hivi, mara mguu unaweka hivi, alafu unamwangalia kiupole, mara unanyoosha, mara unajishika, mara unajiemea zako, yani kufanya kitu yani hata kikasa anakaa anasema hivi, huyu mwanamke mbona simuelewi leo? Anajipindua zako. Baby, choka. Yeah, yani hata kikaa anasema sasa nijiulize kilichomchosha nini kwanza. Baby, nitafanya basi tu massage, nisikie kiuno kinaniuma, afu sijisikia hata vizuri, afu ninahisi leo nitakuwa nimekumisi sana. Hebu kwanza nyooshe, yani hivyo unaona. Kwa hiyo mwanaume hata akikaa, hata kama hana nia, anasema huyu mwanamke ananitafutia tatizo huyu, so acha sijui nimnyooshe. Sasa pale mama anavyokunyoosha, mtoto wa kike ndio umeshajiweka zako hivi, umejilalisha hivi, yes, kama hivi umeshajilalisha zako ya. Oh, ndo anaanza kukufanyia sasa massage, anaanza kukunyoosha hivi hivi, mtoto wa kike yani hivi, mara unajifanya unajiinua hivi, mara unajirudisha, anakuuliza mbona utulii, mara unainua mguu hivi unapeleka hivi, ya kwa ajili tu ya kumtegetega na yani utakikaa anasema huyu bwana kuna jambo lingine. Mara unajifanya unamkosi hapa kushika, unamshika sehemu zake zile ambazo yani unahisi kwamba hapa nikimshika atakuwa hawezi kupindua. Yani hapa lazima aje. Kwa hiyo yani hata kama una kiuno kigumu unakitingisha, unajifanya bado bibi akijanyoka.
Yes. Ah, mnako anasema da, hebu subiri kwanza nimnyoshe vizuri. Anavyonyosha hivi, unapandisha nguo hivi, mama. Unajua mwanaume apindui, unajua apindui. Afu ndo makusudi mtoto wa kike yani mara mimi nafanya hivi kwa ajili ya kumhamasisha tu mpenzi wako. So yani hivyo ndo vipengele ambavyo najaribu kukuelezea. Alafu pia uwe unakaa unafikiria kwamba yule ni mwanaume ana hisia na mimi na hivi vitu namtega, sawa. Uwe unavyo makini sana kwamba unamtega kwa niaba, sawa. So unamtega eti kwa sababu uko katika hisia, ufanye naye alafu kisha umwache, alafu kisha yani ufanye mambo yako hata baadaye akijisikia mke wangu njoo basi nitandike shuka, unaanza kujiuliza maswali, ah, kasharudi. Wakati unakumbuka kwamba wewe ulishai kumshawishi haya mambo, akawa sasa naye ameshayaweka kwenye akili, kila kikaa akiona na kingine anaona haelewi, anakuelewa wewe, kwa lazima sasa na wewe yale mapenzi muendelee kuyadumisha na muendelee kuyafanyia kazi kama kawaida. Ya, mimi naona ni hayo tu ambayo unapaswa wewe mtoto wa kike kumtega hadi mwanaume akajisikia amani na akajisikia raha. Jamani, da, nilivyokuwa mrembo hivi. Nikimaliza hapa na mimi namwamsha boyfriend wangu. Ya, afu naye nitajua jinsi gani vya kumchokoza na mimi. Mpaka nakuelezea hivi, sio mtoto mdogo mimi. Yaani utundu wangu tena mamangu, wala wewe kaa tu uangalie uone picha litakavyokuwa. Naenda alafu nitarudi kukuaga kwa ajili ya kwenda kwa mume wangu zaidi. Na hivyo ndio jinsi ya kumshawishi mwanaume wako kiufupi. Mimi sina la ziada kwa time yangu. Usikose kusubscribe channel yetu, kulike, kudondosha.